J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, siku ya jana nilikuletea taarifa kuhusu Ligi Kuu Tanzania Bara kupanda viwango, ni kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira miguu linaitwa IFFHS limetoa rekodi hiyo mpya, ambapo bodi ya ligi pia imetoa neno baada ya taarifa hiyo njema kwa wadau wa soka kutokea hapa Tanzania. Tumefurahi kwa hakika. Sasa chanzo changu kikiwa ni Mwanasport. Mwanasport anasema kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imesema kupanda kwa viwango vya ubora Ligi Kuu Bara kumetokana na mambo makuu manne. Lakini kwa mujibu wa shirika la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu linaitwa IFFHS, Ligi Kuu Bara imekuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika na ya 57 duniani kwa mwaka 2024 ikikusanya pointi 266.75. Ligi hiyo inayoshiriki timu 16 imepanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 6 mwaka 2023 hadi nafasi ya 4 mwaka 2024, ikiipiku ligi ya Afrika Kusini na ligi ya Tunisia. Akizungumza na Mwanasport, afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda amesema kwamba katika mambo ambayo ameibeba zaidi ligi hiyo huwezi kuwaweka kando wadau. Mbali na wadau, Boimanda ameutaja uwekezaji mkubwa ambao umefanywa ndani ya ligi, usimamizi imara kutokana na bodi ya ligi na namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoimarisha ulinzi na kuifanya ligi hiyo kuchezwa sehemu salama na yenye amani. Nukuu inasema kwamba yanapotoka matokeo kama haya inaonyesha kuwa kuna shughuli fulani imefanyika na imetoa matokeo chanya. Haya yamekuja kutokana na kilichofanywa na wadau wote wa ligi, kila mmoja kwa nafasi yake amefanya kitu cha maendeleo. Wadau unaweza kuzizungumzia klabu kutokana na kufanya usajili bora, pia imeajiri maofisa bora wa ufundi. Unapotengeneza kikosi bora basi unahitaji usimamizi bora. Kwa hiyo bodi ya ligi imefanya usimamizi bora wa ligi ambao tunakuja kushuhudia ushindani na matokeo ya haki uwanjani. Msingi wa yote hayo inabaki pale pale kwamba klabu inahitaji fedha, pia ligi inahitaji fedha ili iweze kuendelea. Ndivyo maana kuna wadhamini ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye maendeleo haya. Tunazungumzia leo wadhamini wakuu wa ligi ambao ni Benki ya Biashara, mdhamini mwenye haki ya matangazo ya video kwa maana Azam Media, na TBC ambao ni wadhamini kwenye haki ya matangazo ya radio. Wote hao kila mmoja ametimiza majukumu yake vizuri. Lakini tunazungumzia yote hayo kutokana na Tanzania ni nchi yenye amani. Hii ni ishara kwamba serikali imekuwa ikitengeneza mazingira rafiki ya sisi kusimamia na kuendesha ligi. Kwa hiyo hatuwezi kutaja wadau waliochangia kwa kiasi kikubwa matokeo chanya haya bila kuitaja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mazuri yote hayo tunayazungumzia lazima yawafikie watu. Yanafikaje hapo? Unawahusisha wanahabari. Kwa hiyo wao wamekuwa kama nahodha wa hii kampeni. Tunafanya vitu vingi vizuri, lakini mwisho wa siku tunawahitaji wao kuitangazia dunia tunachokifanya. Mimi naamini waandishi wa habari wamefanya kazi kubwa na kipekee, ndiyo sababu tumekuwa maarufu na kupanda juu. Wamekuwa watu muhimu sana katika kuitangaza ligi yetu, amesema Karim Boimanda. Sasa hii ni orodha ya ligi 10 bora Afrika kwa mujibu wa IFFHS na iko hivi. Namba 1 ni ligi kuu ya Misri, ina pointi 694.5. Namba 2 ni Morocco ambayo ina pointi 459.5. Namba 3 ni Algeria ambayo ina pointi 347. Namba 4 ni Tanzania ambayo ina pointi 266.75. Namba 5 ni Tunisia ambayo ina pointi 263. Namba 6 ni Afrika Kusini ambayo ina pointi 262.75. Namba 7 ni Angola ambayo ina pointi 261. Namba 8 ni DRC Congo ambayo ina pointi 203.75. Namba 9 ni Nigeria ambayo ina pointi 201 na namba 10 na ya mwisho ni Botswana ambayo ina pointi 170.75. Hizo ndio ligi kuu bora barani Afrika kwa mujibu wa shirika la viwango na takwimu za mpira wa miguu linaitwa IFFHS.
Likitoa orodha hiyo na Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imepanda. Hongera kwa wote ambao wamefanya juhudi, ligi yetu inazidi kupanda viwango. Komenti yako ni ipi kwa taarifa njema kama hii kutokana na Ligi Kuu Tanzania Bara kuzidi kupanda viwango barani Afrika? Niachie komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.